Sura mbaya lakini mume wangu haibiwi. Karibu sana kuangalia Icon TV.
Tumeona kwamba juzi kati umeposti Instagram na umeongea kwa uchungu zaidi kuhusiana na siku ya Sajuki ambayo anatimiza miaka kadhaa since aondoke kwenye hii dunia. Imeonekana kwamba ukiwalalamikia sana wasanii wenzako kwamba hawadiliki hata kwenda makaburini. Inawezekana kwamba kipindi kile cha nyuma miaka miwili tu, kama wengine mwaka mmoja, baada ya hapo wameikata moja kwa moja, hawadili na chochote, hata kumposti pia wengine hawamposti kuhusiana na siku yake ya Sajuki pia kuondoka katika hii dunia, kama ni kumbukumbu ya kumkumbuka pia. Kwa nini uliandika vile?
Nimevumilia niseme kwa sababu mimi naogopa sana kukaa na kitu kwenye moyo. Nimevumilia sana, lakini sasa naona tunacheka wote, tunaongea wote. Inapofika hatua kwenye msiba, kokote tunaenda, inapofika labda wanaamua kwenda kuzuru kaburi la mtu fulani, wanaenda. Sasa nimeona kama mara nyingi sana watu kama wanaelemea upande fulani tu, lakini sijawahi kuona ni kwamba angalau naweza kusema kwamba jamani, kumbukumbu ya Sajuki ipo, ama watu wakasema tuna warehemu labda watu fulani, hem, tumkumbuke na Sajuki, twende Wastara, twende kwenye kaburi la Sajuki. Sijaona yani hicho kitu, au angalau hata kusema baba kuna mtu huwa anaenda akasema nilienda angalau kumtembelea, japokuwa sio kwamba lazima mtu aseme, lakini najua kwamba hamna, kutokana na naangalia ile respond hata wakati wa mimi nikiposti siku yake ya kumbukumbu, naona kwamba mara nyingi najikuta mimi peke yangu, labda na timu wangu, timu Wastara, labda na ndugu yake mmoja anaitwa Rehema Vishwa sana, yani ndio naona katika watu ambao wanamwenzi Sajuki ni yule dada kiukweli, lakini wengine yani wengi sana sio watu wa kufuatia hiyo. Mtu mwingine ni Dr. Cheni, na yeye na pia Dr. Cheni yuko kwenye familia kwa upande wangu. Kwa hiyo na yeye mara nyingi imekuwa kila jambo linapokuwepo tatizo anakuwa mstari wa mbele tu niseme jambo lolote. Kwa hiyo baada ya hapo wengine ni hivyo, mtu paka apende. Kwa hiyo mimi kama mimi niko kwenye sanaa, wakiitwa wasanii wanahitajika sehemu, lazima na mimi niwepo. Kama sikuwepo basi nitakuwa na tatizo, lazima wapo wasanii watakao niwakilisha kwamba kuna mtu anaitwa Wastara. Kwa hiyo ina maana kama niko kwenye kundi la wasanii, basi msanii kama Sajuki ambaye amefariki ni mtu ambaye alikuwa kwenye kundi la wasanii. Kwa hiyo sapota yake kubwa kwa hata kwa kutokuwepo kwake inatakiwa iwepo kwa wasanii, waiangalie. Yani sio kwamba waiangalie familia yake au waangalie ni maisha yake, familia yake inaishi vipi au kwamba mtu kila siku aende akamzuru makaburini, kila siku amposti, no. Lakini ikitokea kwamba kuna kitu fulani kwa ajili ya Sajuki, basi hivyo ikitokea wanaenda makaburini wajue kwamba hawapo hao tu waliofariki na Sajuki yupo. Kwa hiyo wanavyoenda kutembea kwenye makaburi yoyote wahakikishe wajipe time ya kufika kule kwa Sajuki, yani ili mimi nirizike. Sio lazima hata mama yake pia akirizika, akiona mwanae kweli alikuwa msanii. Kuna wenzie wanaomkumbuka mpaka leo, lakini wenzie anaonekana ni wenzie Wastara tu ndio anaweza kumwenzi na kulilinda jina lake au kulitunza jina lake mpaka leo. Kwa sababu pia angekuwa mwanamke mwingine, mimi nimeolewa na ningeamua kuwa na mahusiano bado ningeweza, yule alishakuwa amekufa, wangapi wanapoteza waume zao? Wengine waume zao wako jela, wengine wamekufa, lakini hauwezi kuona wanaorespond kwa chochote. Lakini mimi mtu amekufa bado, na kuna wengine wamefiwa, lakini hakuna kitu kinaitwa mwanaume wanakumbuka. Lakini mimi nakumbuka, sio kwamba labda ninapenda sana kufanya hivyo. Hapana, ni binadamu ambaye nimeishi naye vizuri tu. Kwa hiyo yani ni kitu ambacho hakitaweza kufutika katika maisha yangu. Na ninaona kwamba mimi nina nguvu sana kwake kuliko mtu mwingine yoyote. Naona kwamba hana nguvu ya kukumbukwa. Kwa hiyo na mimi nikimsahau inakuwaje? Nani atajua kama kulikuwa kuna Sajuki? Kwa hiyo ndio maana mimi bado naendelea kumshikilia ili angalau yeye mwenyewe alipo akiona kuna mwanamke niliishi naye, angalau anakumbuka, ananisomea dua, ananiombea. Ipo siku anazungumza na mimi japokuwa hanioni, ile kama watu wanavyosema roho zinatembea, basi anaona yani yeye kitu gani ambacho mimi nakifanya juu yake. Kwa siwezi yani kuacha hicho kitu. Na yoyote ambaye mwenye nafasi pia afanye hivyo, ajue kwamba tunaona yani mimi, wazazi wa Sajuki wote tunaona maisha ambayo yanaendelea baadaye kufa.
Makubwa yamemfika Wastara masikini, sote tunasikitika na machozi kifuani. Hujafa hujaumbika, walisema wa zamani. Ndugu yetu, dada yetu, achangiwe matibabu.
Of course mchangie Wastara kupitia namba ya simu ambayo ni 0768 666 113 ili kufanikisha matibabu yake.
Nimepoteza mboni yangu, ni adhabu kubwa kwangu.